Nyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027 uchaguzi.
Hiyo umechukua
Mimi nataka kusema hivi, kuna jambo matatu nataka nizungumze. Jambo la kwanza ni mambo ya wamama na vijana. Jambo la pili ni jambo la gavana wa Siaya.
gavana wetu.
Jambo la mwisho ni jambo ya Waluhya na jambo la Wakikuyu. Nataka kusema hivi, kama wewe ndio unajua kutingiza kiuno kwa party leader 2027 utaenda kutingiza kiuno yako kwa nyumba ya party leader,
Eyawa.
Kabisa, kabisa,
lakini sio kwa public office ya
Yes.
kabisa.
wananchi.
Yes.
Yes.
Kama wewe ndio mtamu zaidi kwa party leader, utaenda kuwa mtamu kwa nyumba yake,
Kabisa.
Eyawa.
lakini sio mtamu kwa public office.
Hapo mjukuu.
Hata kama wewe ndio unajua kutingiza kunengua kiuno yako, utaenda kunengua kiuno yako kwa nyumba ya party leader.
Kabisa.
Tunataka viongozi wa mama ambao wanajituma, sio wa mama ya girlfriend ya mwenye chama, sio wa mama ya girlfriend secretary general, sio wa mama wa girlfriend ya chairman ya chama.
Yes. Yes.
Nataka kuambia wa mama, tumekuwa na wamama sampuli yao kama governor wa Kitui Charity Ngilu.
Yes.
Tumekuwa na wamama sampuli kama mama wa Martha Karua Wangari. Tumekuwa na wamama sampuli kama marehemu Wangari Maathai. Tumekuwa na wamama shupavu kama wamama ambayo Margaret Ogot ambaye alikuwa anapigania haki ya wamama na haki ya wasichana. Wachana siku hizi wamama ambao wako kwa bunge wananengua kiuno kwa party leader, wananengua kiuno kwa chama wa chama,
Eyawa.
Waambie.
wananengua kiuno kwa secretary general. 2027 public office, hata kama wewe ndio mtamu, utaenda kukua mtamu kwa nyumba yake.
Kabisa, kabisa.
Eyawa.
Pesa ya ngafu anapewa, wanaenda naye kwenye lodging.
Kula, wanakula.
Pesa ya maendeleo wanapewa, wanaenda naye Dubai na girlfriend na boyfriend. Tunataka kuuliza kama wewe ni women rep, umepewa pesa ya ngafu, imefanya shughuli gani kwa wamama?
Yes.
8 million.
Wacheni upusi. Ndio maana nataka kusema hivi, tukienda Kiambu, Muthoni wa Muchomba ni mama yenye sio muoga, ni mama ambaye anafanya kazi Githunguri constituency.
Yes.
Ndivyo ilivyo. Tunataka kuambia watu wa Mombasa ya kwamba enough is enough.
Yes. Yes.
Tunataka mumama ambaye anachapa kazi kama Prestige Imonje, mama ambaye anasaidia watu, mama ambaye anafanya kazi, sio mama ambaye kazi yake ni kunengua kiuno.
Imonje. Yes. Yes.
Kama unataka kunengua kiuno, kuwa na bwana yako kwa nyumba yako.
Eyawa.
Sisi tunataka maendeleo. Wamama ni wajane, wamama wamekwama na wanafunzi, na kazi ya women rep ni kunengua kiuno kwa chama.
Yes. Yes. Yes.
Tunataka Prestige Imonje, women rep wa Mombasa 2027, mama ambaye anasomesha wajane, mama ambaye anasaidia vijana.
Yes. Yes.
Leo hii hajachaguliwa.
Yes.
Tuko na wamama fulani wamefika menopause, unaletewa shosho kwa women rep.
Eyawa.
Flower girl.
My friend, hapa Nairobi tuna women rep.
Hakuna.
My friend, ule mama saidiwe mama Nairobi.
Passaris.
Passaris ni slay queen.
Hafanyi kazi.
Passaris itafanyi kazi Nairobi hii.
Tuambie ukweli.
Ndio maana tunasema hivi, tunataka mama kama Prestige Imonje.
Kabisa.
Yes.
Tunataka mama kama Martha Karua.
Kabisa.
Tunataka mama kama Muthoni wa Muchomba.
Yes.
Tunataka mama kama Madam Machakos, Madam Governor Wavinya Ndeti. My friend, Mishi Mboko ni mkabila bwana, unarema mimi gari bwana.
Eyawa.
Mbona ni mkabila bwana?
Kabila ende nyumbani.
Mishi Mboko ni nani bwana?
Acheze huko.
Tutajie wale ndio girlfriend ya chama unanitajia hapa. Wale ndio tunawapinga hapa na unitajia mambo ya Mishi Mboko.
Eyawa.
Girlfriend ya chama. Nini amefanya kwenye constituency yake? Ni kutengua tu kiuno tu na kupiga kelele kwa parliament.
Ni ukweli.
My friend, Mama Zamzam anasomesha watu.
Yes.
Mama Zamzam kuna connection.
Yes.
Wachana huyu mtu ana huyu mimi na pambano nitajie Mishi Mboko. Amekuwa women rep. Wakati wa Ali Hassan Joho alikuwa na nafasi ya kazi, alikuwa anapea kabila yake. Anatoa watu Tanzania, anakuja kupea kazi Kenya. Hiyo tunajua. Tunataka watu kama Prestige Imonje, watu ambao kuna connection.
Kweli.
Jambo la Siaya. Nataka kuambia watu wa ODM.
Yes.
Nataka kuambia watu wa national government.
Yes.
Najua ya kwamba munataka kusifiwa, munataka kunamiwa, munataka kuabudiwa.
Tipo ura peri.
Mheshimiwa Governor wa Siaya, Wakili James Bob Orengo, mavere ukigusa utagusa makende yetu.
Eyawa.
Jaribu. Manoja corruption.
Tunataka corruption, nenda waambie babako.
Eyawa.
Ndio baba ya corruption. Nataka kusema hivi, hatutakubali Hatutakubali mambo ya kusutumu ya kulazimisha governor asupport Ruto. Ruto hajalipa wale wa vijana waliuliwa kule Kisumu Kondele, ambao walitolewa kwa nyumba wakapigwa risasi mbele ya mama yao, hawajalipwa. Then wanatulazimisha to support Ruto. We cannot support Ruto.
Not. We cannot.
Tutasimama na James Bob Orengo.
Orengo.
My friend, nini mnatuambia? Some goons, some thugs, some terrorists, some millionaires ambao wanapewa peni mbili na chama watishia governor ati wataka kuimpeach governor.
We cannot, we cannot. Yes.
My friend, kama unataka kuimpeach governor, anzia ni chila yako.
Wajaribu. Yes, yes.
Anza na Ruto.
Mtu ambaye ameshindwa kulipa bili ya stima Migori.
Hapo kweli.
Kama unataka kuimpeach governor, waanzie na Ochilo ndio akuje kwa governor wa Siaya.
Kweli. Wasijaribu Orengo, wasiguze.
My friend, wacheni upuzi na mama.
Wasiguze.
Unapata some goons, some thugs wanakaa Nairobi, wanapewa pesa ya Ruto.
Wasiguze.
Bwana, wacha kutupigia kelele na hiyo chilo yako bwana.
Bana, toka hapa na mambo yako ya kumbafu.
Nataka kusema hivi. Mambo ya governor, unapata some goons, con men wamekaa hapa Nairobi wanasema we as Luos professional ya mama yenu.
Which one? Which ones?
Atandi.
Professional ya mama yenu.
Atandi.
Musijaribu.
Professional ya mama yenu.
Atandi.
Musijaribu.
Wanaita media, wamechukua pesa kwa Ruto, ati wanatishia William, wanatishia governor. Nataka kuambia wao goons, wao conmen, wao watapeli ambao wanakaa Nairobi wanasema wao ni professional, Luo professional.
Mujaribu. Makapeli. Mathags.
Wakati university Nairobi hii university, enda hapo ito Chieng Otieno, hautapata Njeri Wamboi na Abdi.
Shiko.
Hawako, hawako, hakuna Chibo.
Na Ochibo. Ochibo hayuko.
Wao wanajiita professional, si wasomeshi Wajaluo wenzao.
Chibo amekalia mawe.
My friend, Ochieng hajaenda shule kwa sababu maskini yenye Luo Nyanza.
Na Nyango yu.
Kabisa.
Ochieng hajaenda shule kwa sababu maskini.
Wewe, mndugu waambie.
Then unatuambia we as Luos professional ya mama yenu.
Waambie. Yes. Uya mama yenu.
Kujeni mnishike takataka nyinyi. Then mnasema, unaambia governor ati mnataka kuimpeach governor.
Wamalize na
My friend, tumekuwa kwa serikali since 1997.
Manonsense. Bribit. Radical. Yes.
2002 tumekuwa serikali. Mheshimiwa Prime Minister alikuwa waziri wa barabara na manyumba.
Yes.
Amejenga nyumba ngapi Luo Nyanza?
Nothing. Hakuna.
Barabara kilomita ngapi amejenga?
Gavana ndiye amekuwa akiwasaidia kesi
207, 907, serikali ya nusu mkate.
Yes.
kila mwaka.
Tumekuwa kwa serikali. Jukumu gani, maendeleo gani Prime Minister alipeleka Luo Nyanza anitajie?
Hakuna.
Hawezi.
Hakuna.
Kama ni wizi wote ilianza juu kukuja kwa governor.
Yes, hadi chini.
So muache kulaumu governor. Kabla mulaumu governor Orengo, mulaumu boss wenu.
Wajaribu.
Muache bwana.
Wajaribu.
Nataka kusema ya kwamba mambo ya upusi ya kugusa James Orengo, tutasimama na James Orengo.
Hapo.
Tumeuliwa, vijana wameuliwa Kondele na Ruto, wajalipwa.
Kabisa.
Then tuingie Orengo akisema kwamba lipeni vijana wa Mathare, wajalipwa.
Kabisa.
Ya Kayole wajalipwa, Soweto wajalipwa, Kibera wajalipwa, Ruaraka wajalipwa.
Wajalipwa. Wajalipwa. Ati Orengo ni mbaya.
Githurai.
Then to support serikali my friend, conman.
Hatuwezi.
Nataka kusema Wandayi is a conman, John Mbadi is a conman, hao wengine ni conman yenye hawezi kutusaidia.
Yes. Hapo. Wote. Wote.
Leo hii Ugunja constituency kuna center haina stima mwezi 3, waziri anatoka Ugunja. Kwa nini haweki stima?
Hakuna.
Conman, my friend, wacheni kulaumu gavana wa Siaya bwana.
Thieves, thugs.
Andi.
Wacheni atandi,
Wachane na James Orengo.
Atandi.
kama unavuta bangi vuta pole pole.
Pole pole.
Wacheni James Wandayi, wacheni James Orengo.
We kazi gani umefanya kama Tandi?
Atandi.
Wewe umepewa kamati ya budget, unasifu Ruto.
Uganda hakuna maendeleo.
Haukupigia Ruto kura. Ni nyinyi mlituambia 6 piece. So tulipiga sie? Ilipigwa ama ikupigwa? Ni nini imebadilika saa hii?
Ilipigwa. Hakuna.
Imebadilika kwa sababu wanabeba pesa na gunia na wanaenda naye gym.
Waambie tu kwenda kwa gym. Wanaenda gym.
Orengo akijenga ECD, Orengo ni mbaya.
Na mashot.
Orengo akipeana mbegu, Orengo ni mbaya. Orengo akipeana kuku ni mbaya. Kuna watu wanataka Wajaluo kuwe maskini, ndio maana wanapinga Orengo.
Yes, na tumejua hatuwezi kubali.
Hatuwezi. Hatuwezi kubali.
Jambo la vijana. Juzi mambo ya William Ruto amepeana nafasi ya kazi.
Yes.
Tunaona wazee ya 50, 90, 100 ndio
Au.
Hawataki kuenda
wanapewa kazi.
Au.
retirement.
Yes.
Ninauliza, ni siku gani David Osiany atapewa waziri? Ni siku gani Silas Jakakimba atakuwa waziri?
Atapewa. Hakuna.
Ni siku gani? Ni siku gani hao vijana watapewa kazi?
Hakuna.
Wazee warudi nyumbani,
Vijana, wazee warudi nyumbani.
Hapo.
Hapo.
warudi nyumbani.
Nasema hivi, Seme constituency tunaleta maji maji.
Yes.
Bana, masani ya vijana, Rongo constituency, David Osiany Rongo constituency.
Tunataka maendeleo. Yes. Yes.
Uhuru Kenyatta alimuweka hapo kama waziri, kama naibu ya waziri wa mambo ya biashara.
Yeah.
Serikali ya waizi ya wazee akanyimwa kazi.
Hapo ukweli.
Hawezi, hawawezi.
David Osiany ako na agenda ya kampuni kujenga Luo Nyanza, anakataliwa.
Ukweli.
My friend, nasema Kabondo Kasipul, Wycliffe Opiyo, Woja Puonj, wakati ni wetu kama vijana wa Jaluo.
Yes. Hapo. Majensi tumechoka.
Tumechoka kurusha mawe, tunataka kuingia V8, Range Rover, Mercedes, Lexus kama tunaingia bungeni.
Watu wa Kabondo wamuke. Yes. Watu wa Kabondo wamuke.
Si mambo ya kurusha mawe Luo Nyanza, kwani tumelaaniwa na wazee. Time imefika hivyo bara nyumbani, Wycliffe Woja Puonj Opiyo bunge.
Hapo. Opiyo.
Kule Rongo constituency, David Okuto Osiany ndani ya bunge.
Hapo. Yes.
Seme constituency tunaleta majimaji ndani ya bunge.
Tunataka mavijana.
Embakasi Central constituency mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta ndani ya bunge.
Eh.
My friend, wakati ni wetu kama vijana kuchukua uongozi wa Luo Nyanza.
Ah! Yes.
Tumechoka kurusha mawe.
Kabisa. Tumechoka.
Mawe, wazee warushe mawe peke yao.
Tumekataa.
Asante.
Haya, mimi namalizia. Asante sana kwa majina, naitwa Engineer Kevin. Leo nimesikia vitu mingi zaidi hapa Jacaranda. Wacheni niwaambie hapa, mimi na support kijana.